Baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ni good news pia kwa taifa, kwa sababu ni mwakilishi ambaye anawakilisha Tanzania lakini pia na Afrika Mashariki kwa ukubwa zaidi kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika. Lakini Simba baada ya kuichakaza AS Vita mabao 4-1, lakini pia tukishuhudia Clatous Chota Chama akiingia wavuni mara mbili na akionyesha kiwango cha aina yake katika siku ambayo Simba ilipata pia nafasi ya kuenda robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, huku yeye na pamoja na Al Ahly wao ndio waliofuzu kwenye kundi hilo, ambapo El Merreikh na AS Vita wao wakishindwa kabisa kufuzu kwenye kundi hilo. Lakini pia nikwambie tu kwamba kiwango ambacho amekionyesha Clatous Chota Chama bana, ameingia kwenye listi ya wanasoka ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa wiki wa CAF. Yani CAF wana ile tuzo yao bwana ambao wanaitoa kila wiki. Kwa hiyo mchezaji bora wa wiki Clatous Chota Chama amefanikiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro hichi cha kuwania tuzo hii. Ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwa mchezaji, na huenda kama Simba itafika mbali zaidi, labda pia tunaweza tukashuhudia pia wachezaji kutokea klabu ya Simba kuingia kwenye listi ya wanasoka bora Afrika wa ndani. Hapo utakuwa umeelewa uzuri tuzo ambayo pia Mbwana Samatta alishawahi kuichukua mwaka 2015. Sasa Clatous Chota Chama kutokea klabu ya Simba Tanzania ameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa wiki, lakini pia kuna Amir Sayoud kutokea CR Belouizdad, lakini pia kuna Ricardo Goss kutokea Mamelodi Sundowns ya South Africa, ambapo pia kuna Ferjani Sassi kutokea Zamalek. Bwana, hao ndio wanasoka wanne ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa wiki, ambao pia uingizwa kutokea Tanzania. Tunamuona Clatous Chota Chama, raia wa Zambia ama wanamuita mwamba wa Lusaka, ambaye yupo hapa kutokea klabu ya Simba. Hizi ni habari njema pia. Last time tulitoka kumuona Miquissone ameingia kwenye listi hii, lakini wiki hii tunaona ameingia Clatous Chota Chama, na robo finali inayofuata huenda pia tukaja kushuhudia mchezaji mwingine akiingia kwenye listi ya kuwania tuzo ya mchezaji bora wa wiki. Lakini hii ni safari ya kuelekea kutajwa kwenye tuzo ya mchezaji bora Afrika uwandani na hata Afrika kwa ujumla, kwa sababu mafanikio ya klabu pia ni mafanikio ya mchezaji mmoja mmoja kwa namna moja ama nyingine, kutokana na kiwango ambacho amekionyesha. Swali ni je, Chama anatoboa hapa kwenye hii listi ambayo nimekutajia mwanamichezo? Chama kutokea Simba, Amir Sayoud kutokea CR Belouizdad, Ricardo Goss, tunamfahamu Ricardo Goss bwana kutokea Mamelodi Sundowns, pamoja na Ferjani Sassi kutokea Zamalek. Je, wiki hii nani kafanya maajabu zaidi kuliko Chama? Nani kafanya maajabu zaidi kuliko Amir Sayoud? Nani kafanya maajabu zaidi kuliko Ricardo Goss pamoja na Ferjani Sassi? CAF wenyewe ndio wataamua kuhakikisha kwamba wanampa mtu tuzo ambaye amestahili. Je, Chama atachukua? Dondosha komenti yako hapo. Mimi naitwa Idmula. See ya.